Naam, na undani wa alasiri kwa siku ya leo umerejea maeneo ya Yombo Dovya wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam kuangalia hali za wale walioathiriwa na mafuta ya kula ambayo yaliwaletea madhara makubwa kiafya, kuziangazia hali zao zinaendeleaje kwa sasa na kufahamu mengi zaidi ikiwemo kwa hatua ambazo ziliweza kuchukuliwa na Watanzania pamoja na serikali ili udhibiti basi uwe nyenzo kuu ya kuweza kunusuru majanga katika jamii yetu. Mwanahabari wetu Abel Mponela ndiye aliyetembelea maeneo hayo na hapa Anisia Sylvester anapata wasaa wa kuandaa undani na kusimulia taarifa hii hapa studio.
Kwanza ninahitaji kufahamu ni vitu gani unavizingatia ukienda kununua mafuta ya kula ambayo yatapikia chakula cha jamii inayokuzunguka ikiwemo familia yako.
Mi kitu ambacho waga nazingatia, kwa mfano ukienda kununua mafuta yashapimwa tayari. Sasa mimi nikishayachukua pale waga nanusa, maana kuna siku hiyo nimechukua bila kuangalia, chango umepika chakula kinanuka mafuta ya taa.
Unakuta labda hadi katika yule mfanyaji biashara huenda kanunua kitu kwa mtu, hajaenda kununua sehemu ya kampuni, kanunua kwa mtu, huenda huyo mtu kachakachua kaweka vitu vya ajabu, ili mradi mimi nipate faida, naamua kununua kile kitu kwa sababu lazima kitauzwa kwa bei ya chini. Kwa unakuta tu mtu anaenda ananunua, anaweka hapo bila kujua ndani ya kile kitu kimechanganywa vitu gani.
Mimi ninapoenda kununua mafuta ya kula sana sana nazingatia alama TBS kama usalama uliopitishwa na serikali. Zaidi hapo kingine mimi hamna ninachozingatia. Kama sijaona mafuta ya kula na alama TBS siwezi kununua, sababu najua mafuta sio salama. Kwa sababu sasa hivi kuna mafuta aina nyingi, wengine wanasema wanapikia mafuta transformer, chipsi, wengine wanasijui wanapikia mafuta gani, yaani mafuta hayaeleweki. Kwa hiyo mimi nikiona alama TBS ndio nanunua mafuta. Kama hamna alama TBS mimi mafuta sinunui, sababu yanakuwa sio salama.
Nadhani kila mmoja anafahamu ni vitu gani anazingatia, ama ni ile kauli ya tunalindwa na Mungu, hakuna kuzingatia usalama kwanza. Kuachana na hilo, kamera inawamulika wafanyabiashara ambao wanauza mafuta ya kula katika maduka yao inayoilisha jamii nzima inayozunguka ili kufahamu kwamba mafuta haya wanajua yanapotoka.
Kuna makampuni mengi sana, kuna Royco, sijui nini, makampuni mengi sana, kwa sababu kujua sasa hivi makampuni yanayotoka nje naona ndio wanaotuletea madhara. Sisi tunakuja huku tunafungua, tunauza, tunauzia wateja, tujue kwa ili kampuni hili ndio lenye madhara au la.
Kwa kifupi, kwa hayo mafuta kwa kweli mpaka sasa bado sijayajua yanatokea wapi, kwa sababu sijawahi kufanya biashara, bado sijakutana nayo katika maduka yanayonunua kupitia Kariakoo, sijakutana na mafuta kifupi.
Mafuta haya kwa kweli mimi sifanza kiwanda chake. Huwa nayaona tu, tunaona leo umeingia umefika dukani ukuta kuna Oki, kesho kuna Korea, kesho siku kuna mafuta yote yana majina, lakini hatujui viwanda vyao, hatujui yanakotoka. Kwa hiyo naomba tu serikali yetu ya Mama Samia ituongezee yani uangalizi wa kutosha kwa kuweza kudhibiti hata kama kuna mafuta ambayo yanaingia ambayo si ya halali, ambayo labda hayajapitiwa na TBS, ambayo labda hayajapitiwa na shirika la viwango, yaweze kutizama kwa jicho la pili ili kwenda kutunusuru sisi katika maisha yetu.
Lengo la mwenye kiwanda ni kuongeza uzalishaji wa bidhaa zinazohitajika katika jamii, na mfanyabiashara licha ya kujipatia ongezeko la mapato, lakini pia anahitaji kuisogezea jamii mahitaji yake ya karibu, japo suala la udhibiti wa ubora linabaki kwa mamlaka husika, huku watumiaji wa bidhaa wakihitajika kuzingatia usalama wao. Kabla ya kuangazia waathirika wa mafuta hayo kwa sasa hali ipoje, kwanza tazama bibi huyu anayefahamika kwa jina la Mkijina Musa ambaye ni mwathirika wa mafuta hayo, anatueleza ilivyokuwa.
Kujua kwamba tatizo ni mafuta. Baada ya kuzidiwa, nilienda hospitali hii hapa ya Amani nikapata dawa baada ya kula chapati. Maana nisikio sikupika vitumboni, nilipika chapati tu. Nilivyopika zile chapati nikachukua chapati mbili nikala. Nilivyokula chapati mbili nikaja tena nikapika maharage nikaungia mafuta yale yale. Nilikuwa na mchele wangu nikapika, nikatumia mafuta yale yale. Ilivyofika saa 11 dunia nilikuwa naona afadhali ningekufa kuliko kubaki duniani. Kichwa kizito, kichwa kinauma. Nikaanza kuharisha. Nilipoenda chooni naona kile choo kina harufu mbaya, alafu ni mafuta cha njano. Nikaona hali hii imezidi. Kuona sioni, nishavimba sura muda huo huo.
Kichwa hicho kinawaka moto, afu kama kuna mtu kanifunga jiwe.
Mwanzo hali yangu ilikuwa mbaya, ilikuwa ngozi na inavuka mwilini, kichwa kilikuwa kinauma sana. Lakini sasa hivi kichwa kinauma, lakini uumaji wake tofauti na mwanzo. Ila kuna muda kinauma afu kinapoa. Na meza dawa, kuna dawa natumia kinapoa kidogo.
Mpaka sasa hivi ndio wengine tunaendelea na dozi, kama mimi bado naendelea na dozi za pressure, maana pressure ilikutwa iko juu sana kwenye 200 na unaona, kwa hali yangu ilikuwa sio mzuri kiasi kwamba hadi mguu ukawa unanisumbua, yani ulishika sana kwenye mguu. Lakini sasa hivi siku mbili hizi naona kidogo unakaa sawa. Kwa kweli napenda kuwaasa kwamba vitu kama hivi serikali iweze kufuatilia sana kabla vitu havijafika kwa wananchi, viweze kuzingatiwa jinsi gani watu wanaokwenda kutumia kule. Vikisha tufikia sisi basi vijulikane vimeshapita kwenye viwango vyao maalum, kujua kuthibitisha kwamba hivi vitu vinafaa kwa binadamu kuweza kutumia, tukawa tuko salama wote.
Kipaza sauti kikamfikia mwenyekiti wa mtaa wa Yombo Dovya ambaye tangu kutokea kwa janga hilo amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha hali za wananchi wake wanakuwa salama, na hapa anatueleza hatua zilizofikiwa na serikali kwa waathirika hao.
Wote wameimarika, hali zao zinaendelea vizuri, ila kuna wale baadhi ambao walikuwa wanahitaji kupata uchunguzi zaidi katika hospitali ya Temeke. Nashukuru Mungu kwamba baada ya kuomba msaada serikalini, mkuu wetu wa wilaya akamwagiza DMO kwamba vijana hao wote na wagonjwa wao waweze kupokelewa pale Temeke kwa Dr. Kimaro, na hatimaye tuliwapeleka wakapokelewa, wakapata tiba na wote saizi hali zao zinaimarika. Kwa wale wagonjwa wa macho wote wanaendelea vizuri, na kuna dada mmoja alikuwa pia ni mjamzito, naye anaendelea vizuri, japokuwa kile kiumbe kilikuwa kimeshafia tumboni, ila nashukuru Mungu kimeshatoka na anaendelea vizuri na amesharuhusiwa sasa hivi yuko nyumbani.
Na hapa Moyo akaongea kwa niaba ya wananchi wake akitaka elimu kutoka shirika la viwango Tanzania TBS itoe elimu kwa jamii kuhusu bidhaa kuisha muda wake sokoni.
Inabidi elimu itolewe zaidi kwa wananchi, vyakula visivyofaa au vyakula ambavyo vimeisha muda wake tuepukane navyo, tule vyakula ambavyo vinafaa. Na kuhusiana na sakata lenyewe bado tunasubiria pia TBS waweze kutoa ripoti, kwa sababu hili swala bado liko chini ya uchunguzi wao. Wakishatoa ripoti tutajua nini mwendelezo wa hili sakata ambalo limetokea, pamoja na wale watu kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali.
Mjadala huu na uacha mezani kwako Madam Sofia Kesi. Wakati unaenda sokoni kununua mahitaji yako, kipi unazingatia? Prime kama Statindwa, kuna uangalizi wa kuzingatia usalama katika familia yako wakienda kununua vitu sokoni? Kwa niaba ya Abel Mponela, mimi ni Anisia Sylvester.
Naam, asante sana Anisia Sylvester kwa undani wa taarifa hiyo. Umeturejesha tena Yombo Dovya, wilaya ya Temeke hapa Dar es Salaam kuangazia shubiri ambayo iliyokumba baadhi ya wananchi katika maeneo hayo kwa kula mafuta ambayo yanaaminiwa hayakuwa mafuta mazuri yaliyosababisha athari kubwa katika miili na maisha ya watu. Tumesikia hapa kiongozi akitueleza kwamba kuna mmoja wa wananchi alikuwa na ujauzito, lakini bahati mbaya mtoto yule alifariki tumboni kutokana na hali hiyo. Sasa umeniacha na swali mimi na Master. Master, karibu sogea huku maana leo sijakuona mapema. Lakini swali hili alikufanya wewe kutokujibu. Karibu utupe majibu ya swali lako.
Kwanza niwape pole wakazi wa Yombo Dovya na bad enough na mimi ndio napoishi maeneo hayo.
Yeah.
Kwa hiyo wengi ambao wamepata athari na waona na nimeona kutokana na hali ya mafuta. Binafsi mimi napenda sokoni, familia yangu. Sometimes nikienda mimi ama mama watoto ama watoto huwa wanazingatia sana vya kwenda kununua. Ndio maana katika masoko haya kuna vitu ambavyo vinahakikiwa na tume hizi ambazo zimewekwa, kwa mfano TBS, wao wanaangalia kwamba kitu hiki kina viwango bora.
TBS.
Kwa hiyo ndio hivyo. Pamoja watu wengi hawaangalii, wakienda wanaangalia wapi penye bei rahisi. Kwa mfano hii sakata la mafuta, madukani kuna mafuta yale yanapima tu.
Yeah.
Huwezi kujua mafuta haya yanatoka katika nini mpaka anakupimia wewe katika kipimo, labda mafuta 500, mafuta 1000 yameshajazwa katika ndoo, wewe anakutolea katika ndoo, anakupimia katika kipimo kwa kidumu ulichoenda nacho.
Unakuta tayari yashajazwa kwenye ndoo. Yeah.
Yaani unaenda na kidumu chako ama chupa yako unampa yeye, anakuwekea tu.
Kwa ajili ya kupimiwa.
Kwa hiyo hujui mafuta haya ni aina gani, au unaona tujue mafuta, nipe mafuta ya kula iko, nipe mchele huo, nipe sijui unga, anakupimia yeye. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwa waaminifu kwa wafanyabiashara, hilo la kwanza. Lakini la pili lingine, kuwa na mazoea ya kununua vyakula ambavyo wamevipeki ama mafuta ambayo wamepeki, kwa sababu kipeki pale wanaandika mpaka expire date, vimefungashwa, expire date, imetengenezwa wapi, imetengenezwa lini, na hata ikitokea athari inakuwa rahisi tuanzie wapi.
Vimefungashwa.
Lakini mafuta ya kupima au vitu vya kupima, mpaka sukari wanapima, majani chai wanafungua na wanamimina katika vipimo wanapima, hii inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo hii itatupa kama shamba darasa kwamba tumefanya makosa, makosa yetu tuyarekebishe kwa kuangalia kile tunachoenda kununua, tunahakiki kabisa kipo katika ubora na kimefungashwa na vile viatilifu vipo vya katika vifungashio.
Hivi unajua kuna manukato ya kupima?
Hey, manukato ya kupima yapo. Yapo manukato ya kupima. Yaani kila kitu cha kupima yapo.
Yapo. Mimi niliona sehemu mtu anapimiwa manukato, hujui vimechanganywa na nini eh?
Na kingine.
Kwa nini usinunue full package ambayo iko well branded, lakini pia ina ingredients zote ambazo zimeorodheshwa, huyu na hiki na hiki, kwa sababu inawezekana master, wewe unatumia manukato labda yasmini, lakini hayana labda mchaichai, au mchaichai una athari kwako, ni rahisi kwako wewe kuweza kuepuka mi kama ina bidhaa hii ndani yake siwezi kutumia, pengine ina athari.
Yes, yeah. Yeah. Kujua kama hii na kule uswahilini kwetu zamani kulikuwa na maji maarufu yanaitwa maji ya Kandoro. Wanafunga katika lori wanauza. Sasa hivi wame advance, wanachukua hizi chupa za maji ambazo tayari wameshatumika, wanaokota kama unavyouza juisi, wanaweka maji wanauza 100, 200 maji hayo.
Kwa hiyo huwezi jua maji haya ni kampuni hii kweli au sio hii?
Lakini utaona kampuni fulani lakini maji yaliyo ndani sio, lakini wenyewe wanajua, unaona bei rahisi, mbona wanauza 200?
Sio.
Kumbe maji wamechukua maji haya ya bomba haya, wamesiwa, wamechemsha, sio mfanyaji, wametia mle, wamepika, wameweka katika friji imekuwa baridi, wanayazungusha kuyauza. Nayo pia ipo nayo.
Sawa, Master, mimi nikushukuru, lakini nijibu swali langu ni kwamba ninachozingatia napoenda kununua bidhaa yote dukani, kwanza ni tarehe ya kuharibika, expiry date, lakini pia ni vitu gani ambavyo vimechanganywa katika bidhaa ambayo ninainunua. Kama nitaenda kununua mafuta ya kupikia tunasema, au mafuta ya chakula, lazima niangalie yalitengenezwa lini na yana expire lini.
Yeah.
Ni utaratibu ambao nimekuwa nao, dada nyumbani, ndugu wote wanafuatilia kila wakati, kwa sababu nilishai kulikuta jambo kwamba nanunua kitu naweka, sikuangalia tarehe imepita, ikaniletea changamoto. Kwa hivyo baada ya hapo nikapata somo, na kama nimepata somo ni vizuri kwa kila Mtanzania kuweza kufuatilia hizo bidhaa, lakini pia tuwaombe ndugu zetu wa TBS kujaribu kupita katika ile maduka yote mara kwa mara kuangazia bidhaa zile ambazo zinafunguliwa zinawekwa kwenye mfuko, labda unga wa mahindi, mchele, sukari, vinachanganywa na nini?
Mara kwa mara
Kwa sababu kuna siku pia kuna mtu kanunua chumvi bwana, chumvi ile kumbe imechanganywa na mchanga ule mweupe wa baharini. Ilikuwa shughuli kweli kweli, kila unapokula chakula
kimechakachuliwa na mchanga.
ni shughuli. Basi Master, nikushukuru. Baadaye kidogo tutakuwa nawe katika masuala ya michezo, au sio?
Okay.